Miongoni mwa vitu ambavyo umepanga kufanya siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, basi ongezea ratiba ya kusikiliza albamu mpya kutoka kwa nyota wa muziki all the way kutoka pande za Nigeria, Hitmaker wa Peru, wimbo ambao kashirikiana na nyota wa muziki kutoka London Uingereza Ed Sheeran. Hapa namzungumzia Fireboy DML, kwa sababu siku ya Ijumaa ya Agosti 5 anakwenda kuachia albamu yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Playboy. Albamu hiyo itakuwa ni albamu ya tatu kwa nyota huyo wa muziki all the way kutoka Nigeria, zikifuatana na albamu zake za Lauta, Tears pamoja na Goosebumps ambayo ilitoka mwaka 2019 na Apollo ya mwaka 2020. Albamu imesheheni jumla ya ngoma 14 na kolabu zikiwa ni 5, ikiwemo moja kati ya kolabo kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu ni ile kolabo ambayo kashirikiana na nyota wa muziki all the way kutoka pande za Plus One Marekani na dunia kiujumla, Chris Brown, ambayo ngoma inaitwa Diana. Ukiachana na Chris Brown, nyota wengine ambao wamehusika katika hiyo album ni Ed Sheeran kwenye ule wimbo wa Peru, lakini pia Heroes Rema, Euro, Asake pamoja na Shenseea. Kwa kujikumbusha tu track ambazo zinapatikana kwenye album ya Playboy ya kwake Fireboy DML, kuna wimbo unaitwa Change, kuna wimbo unaitwa Bandana ambao huu kashirikiana na Asake, kuna wimbo unaitwa Ashawo, kuna wimbo unaitwa Playboy, kuna wimbo unaitwa Ado ambao kashirikiana na Yulo, kuna wimbo unaitwa Sofri, kuna wimbo unaitwa Diana ambao huu kashirikiana na Chris Brown pamoja na Shenseea. Kuna wimbo unaitwa Compromise ambao kashirikiana na Harris Rema, kuna wimbo unaitwa Timothy, kuna wimbo unaitwa Peru, kuna wimbo unaitwa Afro High Life, kuna wimbo unaitwa Having Fun, kuna wimbo unaitwa Peru ambao huu ndio ambao akashirikiana na Ed Sheeran, na kuna wimbo unaitwa Glory. Hizo ndio ngoma 14 ambazo zinapatikana kwenye albamu mpya ya Fireboy DML ambayo itaenda kutoka siku ya kesho, yani Agosti 5. Lakini pia nyota huyo wa muziki all the way kutoka Nigeria ameongezea kwenye Instagram yake, ameposti post ambayo inaonyesha ngoma zake, lakini pia ameweka na wahusika ambao wamehusika katika kukamilisha hiyo album katika kila project. Na hapa ameorodhesha jina la wimbo, akaweka maproducer walioandika wimbo, waliofanya mixing na wote ambao wamehusika katika kukamilika kwa albamu hiyo ya Playboy ambayo inakwenda kutoka siku ya kesho, siku ya Agosti 5. Maoni na comment yako iko vipi? Wewe mwanafamilia wa eTrending na Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.